Tukiuliza kiufundi zaidi kwamba juzi Simba walikuwa wanacheza na AS na JS Saoura kule Algeria, mchezo wa klabu bingwa Afrika. Kiufundi unadhani Simba walikosea wapi mpaka wakaruhusu magoli mawili ugenini?
Mimi sidhani kama kuna matatizo makubwa katika kupoteza yale magoli, ila ni kwa mfano kama hizi mechi jinsi zinavyochezwa, kila mtu anakuwa amejipanga na jizatiti kucheza nyumbani kwake. Hasa nafikiri na sisi tumechukulia, wameweka akilini hiyo kwamba kila mtu nyumbani kwake ndo anashinda, alafu na ugenini anapoteza. Lakini mechi ilikuwa mbaya, mechi ilikuwa nzuri, na magoli kama vile magoli yote ni makosa, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa mfano kama goli la kwanza, yule mtu alipokea pasi kutoka kwa Mukaba alivyokuwa anaokoa kwa kichwa. Goli la pili aliweza kupoteza Mkude, pasi ikaenda mpaka kufikia kwenye penalti. Kwa hiyo yale magoli yameingia kwa makosa tu ya kawaida ambayo yanaweza kutokea kwa mchezaji yoyote na timu yoyote.
Mechi inayofuata Simba anacheza Jumamosi ijayo dhidi ya AS Vita. Mechi ya kwanza Simba alifungwa goli 5-0 ugenini pia. Wafanye nini ili washinde hii mechi ambayo itawapeleka wao kucheza robo fainali ya mashindano haya?
Mechi mbili za kwanza za Simba zote zilipoteza. Tulifungwa na National nyumbani kwao goli 5, tukafungwa na Vita nyumbani kwao goli 5. Sasa hii mechi ya mwisho tunayocheza na Vita hapa ni fainali. Na fainali kwa kila mtu. Kule kuna fainali ya Waarabu kwa Waarabu na huku kwetu kuna fainali na Vita. Kwa hiyo kwa hali halisi ilivyo, Simba inatakiwa kupigana kufa na kupona kuweza kuhakikisha anapata matokeo. Vita ni timu nzuri. Vita timu nzuri sana, ina uwezo mkubwa, lakini Simba kwa sababu ipo nyumbani na wakijipanga vizuri wana nafasi kubwa sana ya kupata matokeo katika mchezo huu.
Ushauri wako wa kiufundi kwa benchi la ufundi na wachezaji?
Ushauri wangu wa kiufundi ni kwanza ni concentration. Wachezaji wetu watakiwa wawe na umakini wa hali ya juu katika mchezo huu. Wasiwe waoga wala wasiogope kitu chochote, wapigane kufa na kupona, na wahakikishe kabisa wafanye makosa kama yalikuwa yanafanyika huko nyuma. Makosa ya kizembezembe tu ndio yanasababisha timu kupoteza matokeo.
Na imekuwa kawaida sasa kwa timu za nyumbani hapa zinaenda kucheza ugenini hazipati matokeo mazuri. Hii inakuwa kwa nini?
Nimesema hapo mwanzo kwamba imejengeka kwenye vichwa vyetu kwamba la hasa katika mpira wa Kiafrika kwamba kila mtu akienda ugenini ana nafasi kubwa ya kupoteza, lakini ni kitu tu cha kawaida cha kuweza kujipanga na kuweza kutokuruhusu makosa hayo madogo madogo ambayo yanapelekea kupoteza mchezo.
Coach, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea sasa hivi na tukiwa katika ngwe ya mwisho. Kiufundi umeonaje msimu huu mpaka sasa hivi ilipofikia ligi?
Kiufundi ligi kwa kweli ni ngumu. Ligi ni ngumu sana, na hasa kipindi hiki cha pili utakuta kila mtu anapigana kufa na kupona kuweza kuhakikisha atoke kule aliko, aliyoko chini aje juu na aliyoko juu ang'ang'anie huko juu. Kwa hiyo ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana katika kipindi hiki. Timu zote unaziona, hakuna timu ndogo sasa hivi wala hakuna timu mbovu. Kasoro tu African Lyon naona bado wanapigana, lakini bado wako chini, lakini hao wengine wote naona wanajitahidi. Anapoteza mechi, mechi inayofuata anapata matokeo. Anapoteza mechi, mechi inayofuata anapata matokeo. Lakini ni kuonesha kwamba kweli ligi safari hii ni ngumu sana sana. Haina timu ndogo wala timu kubwa.
Katika mbio za ubingwa kuna farasi watatu, Simba, Yanga na Azam. Mrage Kabange yeye anafikiri nani anaweza akashinda ubingwa msimu huu?
Bado Yanga ndio wanaongoza na wanaweza kuwa na nafasi, lakini bado kwa sababu kama unavyojua Simba wana takriban karibu mechi kama 6 za viporo. Kama wanaweza kufanya vizuri na kushinda mechi hizo 6-6, bado Simba wana nafasi ya kurejesha ubingwa wao.